J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Yes, assalamu alaikum. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa Lupaso, likiwa limependeza. Ni majira ya mchana tayari, utaratibu ukiwa ni mzuri sana wa wanachama wa Simba Sports Club. Mbali na hapo pia mashabiki wa soka kutoka Tanzania wakiwa wamefika kwa wingi sana, haijalishi ni timu gani, kwa sababu watu ambao wamefika hapa ni wa Tanzania, lakini pia kutoka mataifa mbalimbali wakishuhudia mchezo wa kwanza, ufunguzi kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni African Football League au AFL, ambapo zamani ilikuwa ikiitwa Super Cup. Simba anashiriki katika vilabu 8 Giant ambavyo vinashiriki kwa mara ya kwanza. Hamasa ambayo imefanyika wiki nzima tangu ambapo ilipotangazwa na klabu ya Simba kupitia ofisa habari wao Ahmed Ali, ndio kitu ambacho kimezaa matunda siku ya leo. Ugeni mkubwa pia ukiwa na wasili kutoka mataifa mbalimbali, ikiwa jana tumeweza kupata walau kwa uchache maneno ya mabenchi ya ufundi timu zote mbili vile ambavyo wamejiandaa kwenda kuonyesha burudani kwenye ufunguzi huu ambao umekuwa ukiwa na vitu vingi sana. Kwanza ufunguzi ambao una burudani nyingi, lakini pia tutashuhudia kwa mara ya kwanza hakuna michuano ambayo ilishawahi kuzinduliwa Tanzania mikubwa duniani zaidi ya hii ambayo inazinduliwa siku ya leo. Utaratibu kama unavyouona hapo, hao ni mashabiki ambao tayari wako getini. Leo kuna kautofauti kidogo kama unavyoona hapo, hao wanaingia kwenda ndani, ukaguzi wa tiketi ukiwa unaendelea, lakini pia kitu kikubwa kukiwa kunazingatiwa sana hali ya hewa kuwa shwari, yani fujo zisitokee, usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo jeshi la polisi likiwa makini sana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, amani inapatikana na Watanzania wanaenda kuwa na furaha siku hii ya leo. Geti kubwa hakuna msongamano kama unavyoona, geti kubwa liko jeupe kabisa, yani linaruhusu tu magari yakiwa yanakuja ya watu muhimu, viongozi. Tukiona wa FIFA leo wanakuja watu kutoka FIFA, watu kutoka CAF, lakini pia viongozi wa mpira barani Afrika mbalimbali na duniani kote wakiwa wanakuja kwenye michuano hii mikubwa kwenye ardhi ya Tanzania ambayo imejaa baraka. Tukiona pia leo Arsene Wenger amewasili kwenye ardhi ya Tanzania, baadaye atakuwepo hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa akiwa amejitokeza hapo. Hao ni wanasimba wakiwa wanafurahi, wakiwa wanajinasibu, wakiwa wanatamba kwa kile ambacho wako hai Mungu amewaweka wanakishuhudia siku hii ya leo. Usishangae kuona mavazi ukasema hii ni namna gani, football inaamsha hisia. Inawezekana leo hii unamwona mtu amevaa kitu ambacho labda kinaweza kukufurahisha, lakini hapana, ni football inatengeneza hisia. Football inafanya mtu anakuwa anaweza kufanya chochote kile ambacho kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida hawezi fanya, bali ni furaha timu yake, mapenzi ya klabu yake na football kiujumla ndicho kitu ambacho kinamfanya shabiki kuweza kuwa na akili ya muda mfupi, tunasema, maana anachokifanya akitoka hapa hawezi kwenda kukifanya, iwe kwa familia yake au ndugu jamaa na marafiki. Bwana, utaratibu unaendelea hapa. Napoona huu ni mstari ambao umeanzia kwenye barabara kubwa kuelekea kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na watu ni wengi sana. Yaani mstari ukianza kufuatilia unatokea mbali sana kule barabara kubwa ambayo inatoka Uhasibu inaenda Tazara. Mstari umeanzia kule kuja Benjamin Mkapa. Mashabiki wakajitokeza, tiketi zao zinakaguliwa. Kuna wengine ambao wamekata tiketi za VIP, wengine mzunguko, wakiwa wote wanapita kwenye geti D huku kwenda kutazama mtanange ambao unaanza majira ya saa 12 jioni. Lakini mbali na hapo pia tukiangalia geti la kule kabisa kuna mashabiki ambao wako kwa wingi sana. Kwa hiyo leo usalama ni wa kutosha sana kuhakikisha kile ambacho kinaendelea hapa kinakuwa vizuri. Kama nilivyokuambia awali, jeshi la polisi limejipanga kweli kweli kuhakikisha hakuna msongamano ambao unaendelea hapa.
Kwa sababu msongamano husababisha vitu vingi, watu kuumizana, hata vifo sometimes, lakini pia hata wizi hapa na pale huwa unatokea kutokana na watu kuwa wengi. Haya, zoezi linaendelea la ticket. Kama uko nyumbani una tiketi yako ulikata, basi cha msingi ni kuweza kuwahi Lupaso, kwa sababu kinachoonekana hapa uwanja muda si mrefu unaenda kujaa. Wahi sasa, kama uko kwenye daladala basi fanya hata kushuka uweze kuchukua usafiri wa haraka ambao unaweza kukufikisha hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ili uweze kuwahi mapema sana uweze kuingia ndani. Mpaka ifikapo saa 10 kamili za jioni tutakuwa tunazungumzia mengine hapa. Yawezekana tayari ile full house ambayo tunaiona kwenye mitandao ya kijamii ikawa tayari kwenye picha halisi ya dimba la Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa imejaa. Sisi ni J&R Mtita TV. Tunashukuru sana kwa kuchagua. Fanya kusubscribe hapo chini ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana kama ukisubscribe hapo afu kugusa alama ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunapokuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Lakini pia shukrani za dhati kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Boys Secondary School, shule bora ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Shukrani pia kwa JSM Real Estate, hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Shukrani pia kwa Patmos Secondary School, shule ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Hai, inayotangaza masomo ya Form 1 kwa msimu wa mwaka 2024. Shukrani za dhati sana kwa HDI, shukrani za dhati sana sana kwa KD Car Accessories. Endelea kuwa nasi.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.